أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان، ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, tukiwa katika wiki ya Bwana Mtume Muhammad, nataka kidogo tuwe na uchangamfu kwa sababu ya Mtume Muhammad, na yameongelewa mambo makubwa hapa ambayo bila shaka tunahitaji kuondoka nayo na kuyazingatia kwa mazingatio ya hali ya juu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda kuzifahamu au kuziona akhlaqi nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa maana tabia za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume ana sifa zote zilizokuwa nzuri nzuri. Kwanza, Mtume ni mpole, lakini kadhalika Mtume ni sahibul amni, kwa maana ni bingwa katika suala zima la amani. Lakini kadhalika Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika tabia zake, yeye ni mwalimu ambaye amefundisha umma na jamii pia kujua kodi na kulipa kodi, lakini kadhalika na kodi nayo kutumika katika hali iliyokuwa sawa sawa. Mmoja anasema bu'itha Muhammad wa utiya tanzila talaa as-sabahu fa atfi'u al-qindila shamsul hidayati ashraqa min nurihi la tadhkuru taurata wal injila. Bwana mkubwa huyu anasema bu'itha Muhammadun, ametumwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wa utiya tanzila, na amepewa kitabu kitukufu cha Qur'ani, kitabu ambacho ndio mwongozo wa kila kitu, kitabu ambacho ndio dira ya walimwengu wote. Lau wataifata Qur'an wataishi aishatan hania, maisha bora kabisa, na akhera tutakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa ni mwenye kuturidhia ye Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa hiyo anasema ametumwa Bwana Mtume, lakini ameteremshiwa kitabu kitukufu cha Qur'an. Sasa wakati ameteremshiwa Bwana Mtume kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema mwamba huyu katika maneno yake alikuwa bora, anasema talaa sabahu fa atfi'u alqindila, hivi sasa asubuhi imechomoza, mwangaza umetawala, fa atfi'u alqindila, sasa ni zamu yenu kuzima vibatali vyote. Yani Bwana Mtume amefananishwa kama ni mwangaza wa asubuhi, lakini kadhalika na wale ambao bila shaka wao si Mtume Muhammad wamefananishwa ni sawa na kibatali. Mwangaza umeshachomoza, kibatali cha nini tena badala ya kumfata Bwana Mtume Muhammad? Aya, kisha akasema shamsul hidaya, nuru ambayo yenye mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad tayari imechomoza kwake yeye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, la tadhkuru taurata wal injila. Kwa hali hiyo sasa, yani watu wasishughulike sana na kuitafiti sana Taurati wala Injili, kwa sababu nuru ya Qur'ani imezima vyote. Kuna nuru ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama imezima vyote katika hali za namna hiyo. Yani manabii wote asiyekuwa Bwana Mtume Muhammad anafananishwa na kibatali. Vitabu vyote isiyokuwa Qur'ani Inafananishwa na kibatali. Sasa kaja mwenyewe ambaye nuru yake inaangaza kama jua, na kaja mwenyewe ambaye Qur'ani iliyo ndani ya kifua chake ni kama jua linapoangaza nyakati za mchana. Sasa kibatali cha nini nyinyi mnabaki nacho katika hali za namna hiyo? Kisha akasema nazalat ala rusuli wa ba'dahum qad harafat wa tabaddalat tabdila, kwa sababu hivi vitabu vingine viliteremka kwa manabii wengine, alafu baada ya hao manabii kuondoka vikatiwa mikono na wakabadili badili majambo. Itazame Qur'an, mtazame Bwana Mtume Muhammad alipoifikisha Qur'an kwa umakini mkubwa. Ni nani anaweza kuibadili Qur'ani hata harfi moja? Yupo mtu anaweza? Akifanya siku hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo, itajulikana hapa kuna harfi imeongezwa au hapa kuna harfi imepunguzwa. Sasa huyu ndiyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa hali hiyo akasema, lau kana Musa walmasihu wa ummuhu fi asri Ahmad lastafauhu khalilan, lau kama angekuwa Nabii Musa yupo katika zama za Bwana Mtume Muhammad, na hata Nabii Isa naye angekuwa katika zama za Bwana Mtume Muhammad, na mama yake Nabii Isa ambaye ni mmoja katika wanawake bora walioelezwa ndani ya Qur'an, fi asri Ahmada, wakiwa katika zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama, wangefanya nini? Lastafauhu khalilan, wangemchagua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama kuwa ndio dira na kipenzi chao katika kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Pamoja wao ni manabii na wana vitabu, lakini mbele ya Bwana Mtume Muhammad amewazidi wote kwa tabia, kawazidi wote kwa kila namna, kawazidi wote kimaumbile. Ndio maana akasema lastafauhu khalilan, wangemchagua yeye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na wangemfanya ni wakaribu zaidi na wandani wao katika hali za namna hiyo. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad huyu ambaye tupo katika wiki yake, miongoni mwa tabia zake Bwana Mtume Muhammad alikuwa la yuudhi ahadan, Mtume alikuwa hana tabia ya kumfanyia maudhi mtu, hata ukimkera namna gani. Mtume alikuwa hana tabia hiyo ya kutukana tukana watu, kuwakejeli kejeli watu, kuwavunjia heshima watu, kuwaletea madhara. Bwana Mtume hakuwa katika utaratibu wa hali ya namna hiyo, hakuwa hivyo kabisa Bwana Mtume Muhammad. Na ndio maana akasema almuslim man salima almuslimuna min yadihi wa lisanihi, akasema Muislamu aliye bora kabisa. Hii inaitwa al litafdil aljinsiya, tafdili ya jins, kwa maana ili uwe Muislamu ambaye uliokuwa bora ni yule ambaye watu wanasalimika kutokana na mdomo wako na watu wanasalimika kutokana na mkono wako. Hupigi watu, hudhuru watu, huwafanyii maudhi watu katika hali za aina kadha. Ndio maana ikaanza al litafdili jinsia, kwa ajili ya kuonyesha ubora wa jinsia ya Muislamu wa namna gani. Ikiwa hivyo, wewe utakuwa ni mtu bora na utakuwa umepita katika zile akhlaqi nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa maana tabia za Bwana Mtume Muhammad. Ukisoma ndani ya Qur'an, Qur'ani inatuambia ya kwamba Bwana Mtume kwanza yeye ni rauf, mpole sana, alafu ana huruma sana. Bwana Mtume Muhammad anapoweza kudhuru hafanyi, na ndio maana akasema sio mkali yule ambaye anaweza kupambana na akafanya mapambano ya hali ya juu, lakini aliyo mkali ni yule ambaye anapokasirika na kuchukia ana uwezo wa kuzizima zile hasira zake. Huyo ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na mtume huyu hakuyafanya haya au hazikuwa tabia zake Bwana Mtume Muhammad zikawa hivyo tu, la. Siku moja Bwana Mtume alimwendea sahaba wake mmoja akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, naomba nipe wasia, niusie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wasia wangu usikasirike, usichukie. Kisha akamuuliza tena, nipe wasia.
Akamwambia usikasirike, usichukie. Kisha akamwambia tena, majibu yake yakawa yale yale kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa kwa haraka haraka unaweza kuona Bwana Mtume alikuwa anamuhusia asiwe na hasira. Kumbe Mtume alikuwa anatengeneza afya yake, lakini kadhalika Mtume alikuwa anamtengeneza kimaumbile namna ilivyo, ya kwamba katika dunia tunayoishi hawakosekani watu wanaokera, kuwa na subra dhidi ya watu hao. Watatokea watu watakutukana, kuwa na subra. Watatokea watu watakukejeli, kuwa na subra. Watatokea watu watakufanyia madhara ya kila namna, kuwa na subra, kwa sababu ukikasirika unaanza madhara kuanza kwako wewe mwenyewe. Kwa hali ifuatayo, baada ya karne kadhaa kupita, katika karne ya 19 na karne ya 20, ndipo wanakuja watu wanayabaini kwa ufasaha maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin. Wanabaini katika hali ifuatayo. Mtume alipomwambia sahaba wake usikasirike, kumbe alikuwa anatengeneza afya ya yule sahaba, kwa sababu ili mwanadamu akasirike, unapoona tukio linalochukiza au ukasikia maneno yanayochukiza au ukaona mandhari yasiyopendeza, basi moja kwa moja kile ulichokiona au ulichokisikia kinachukuliwa kama kauli taarifa, kinapelekwa katika sehemu ya dimagh, kwa maana katika ubongo wa huyu mwanadamu. Ubongo unachofanya unatafsiri hiki kilichosikika ya kwamba ni kitu kibaya kisichopendeza, hakitakiwi. Basi baada ya kutafsiri hiyo inapeleka taarifa katika sehemu inaitwa al-ghuddatul kadhariya. Ghuddatul kadhariya hii ni tezi inayopatikana juu ya figo ya mwanadamu. Hii sasa inatoa aina ya homoni ambayo inaitwa al-androfina. Ile homoni inatonea katika damu, hivyo inabadilisha mfumo wa mapigo ya moyo. Ndio moyo unakwenda kwa kasi, mwili unapata joto, na hapo tayari mtu anakuwa yupo katika hasira ya hali ya juu, hali ambayo kama itadumu kwa mazingira haya inaweza ikapelekea vitu vinavyoitwa infijaru sharayin, kwa maana kupasuka kwa mishipa inayopeleka damu katika sehemu ya dimagh ya ubongo wa huyu mwanadamu, na hapa unaweza ukatokewa na kitu kinachoitwa ashalal adimaghi, yani ukaparalyze sehemu moja kwa sababu ya infijaru sharayin, kwa sababu ya mabadiliko ya mapigo ya moyo baada ya kuwa na hasira. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad anamwambia sahaba wake, la taghdab, usikasirike. Huu ni wasia wa Bwana Mtume Muhammad. Anatengeneza tabia njema, analinda na afya ya yule ambaye anayemweleza Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo ni vizuri sana tukiwa katika wiki hii ya Bwana Mtume Muhammad tujipambe kwa vazi la tabia njema za Bwana Mtume, lakini kadhalika tujipambe kwa kuihubiri sana amani ya nchi yetu. Mmoja anasema laisa tariq, anasema la yujadu tariqu ila salama walakina salamatu huwa tariq. Mmoja anasema siku zote amani baada ya kuwa tayari imetoweka haipatikani njia ya kuielekea pale ilipo amani, isipokuwa kwa tabu sana, lakini amani ndiyo njia yenyewe. Kama tunataka kufika, tusitafute njia kwenda kwenye amani, bali tuifanye amani yenyewe ndio njia yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.